Amani, unanitafuta mimi? Sina kuuliza. Mimi hapa.
Angel, shida nini mama?
Hadija, sitaki kuamini kitu ambacho nimekiona. Yule mtoto ambaye alinitia sanda pale nyumbani, leo nilikutana naye njiani, na nilipokutana naye tu nilijaribu kumfuatilia njiani, lakini kila nilipokuwa namfuatilia, hata alipoendea ni yangu tu nimuone ili nimkomeshe.
Mm? Wewe bwana Da Angel, utakuwa wewe umechanganyikiwa tu na msiba mdogo wako.
Hadija anachoka mimi mwenzio. Hadija, bora hata angekuwa ni mawenge yangu, sio mawenge wala sio ndoto, ni kitu live hivi namuona.
Da Angel, itakuwa uko sawa. Basi tuondoke nyumbani, itakuwa umechanganyikiwa na msiba mdogo wako.
Pato. Pato mwanangu.
Mama, mwanangu.
Hujambo mamangu?
Sijambo mama. Shikamoo.
Marahaba. Pole sana binti yangu.
Unamaanisha nini mama?
Kivuli kilichojificha. Naona kiza kinene, lakini pia damu nyingi za watu wasiokuwa na hatia zikiwa zinamwagika.
Mama, sikuelewi. Unamaanisha nini?
Huwezi ukanielewa, ila tuyaache hayo. Pole sana binti yangu.
Leo kuna bibi nimekutana naye njiani, maneno anayoniambia Hadija kwangu anaumiza. Si anaumiza kweli. Mara ananiambia sio mwagikaji wa damu, mara ananiambia sio kivuli. Sijajua anaongea vile anamaanisha nini au ana maana gani kuongea vile.
Pole sana shoga yangu. Isije kama mawenge yako.
Hadija ni bwana, ningekuwa na mawenge ningejulikana na mawenge, lakini bibi ananitamkia hivi live.
Inawezekana ikawa kweli, maana mtaa wetu mara sanda, mara namuona huyo mbibi. Lakini pole, yatapita tu ya shoga yangu.
Sawa rafiki yangu.
Haya, karibu basi upate chochote kitu ndani.
Asante siku nyingine.
Karibu bwana.
Asante.
Dada, ukweli ni swala la mwanangu linanichanganya kabisa. Yaani nachanganyikiwa. Mwanangu sasa hivi kabadilika sana. Yaani sio Pato wangu tena nilomzoea, kabadilika. Sijajua mwanangu kakumbwa kitu gani. Kuna matukio yanaendelea, sielewi, yananichanganya mwenyewe. Dada, mwanao kuna siku katoka shule. Mimi natoka nje namsikia tu mtu kakimbia, nakuta tu begi liko pale nje. Haijakaa sawa hapo. Siku iliyofuata namkuta analia nje peke yake. He? Vipi? Anaambia hakuna tatizo. Nikimwambia umegombana na wenzio, anasema hakuna tatizo. Yaani kila ninachomuuliza anasema hakuna tatizo. Sasa ukiacha hayo, la juzi ndo nimekuja kuchoka. Tulipata msiba, jirani yetu alifariki, kuna kijana mmoja hivi alifariki. Yeye anaenda msibani tu. Dada, huwezi amini. Nimeaibika mdogo wako. Yaani nimeaibika kweli kweli. Nimefika msibani nakimbizwa kama mbwa. Naitwa mimi mchawi, eti mwanangu ndo kapeleka sanda. Narudi nyumbani namuuliza, anaambia hajui chochote kile. Leo asubuhi mwanangu namsikia anapiga kelele. Natoka nje naambia mwanangu nini? Eti anauliza mama uko salama? Ananishangaa. Dada, nimechanganyikiwa nikaona nikufuate tu dada yangu. Ili labda huenda wewe mkubwa wangu utajua tunafanyaje. Maana mimi sielewi.
Hili ni tatizo mdogo wangu. Yaani mpaka inafikia hatua unaumbuliwa msibani, unafukuzwa. Hii ni shida. Tena tatizo lenyewe sio dogo, ni tatizo kubwa ndugu yangu. Sasa hapa cha kufanya inabidi tutafute mtaalamu, twende kwa mganga. Yaani tujipange siku mbili hizi, tufanye juu chini, twende.
Sawa dada. Mwenyezi Mungu tu asaidie.
Sawa mdogo wangu, wala hata usijali. Hili ni tatizo, ila litakuisha tu. Si unajua mtaani kwetu hapa Uswahilini hapa.
Sawa dada. Mwenyezi Mungu tu asaidie.
Yaani wala hata usijali, ni tatizo litaisha. Tunaitafutia ufumbuzi na mtoto atakaa sawa.
Sawa dadangu. Ah, vipi dada uko jikoni? Hamna chochote kitu mbona tumbo langu halina kitu kabisa.
Wewe mwenyewe umekuja bila hata taarifa mdogo wangu. Lakini hapa ni kwako.
Ah bwana, acha tukaangalie hivyo hivyo.
Za saizi mama.
Salama mama.
Shikamoo mama.
Pato. Pato mwanangu.
Ondoke Kilingeni, ondokeni.
Basi kama kuna shida mama, singetuambia tukajua tatizo ni nini.
Nimewaambia muondoke.
Mdogo wangu ana matatizo mama, mpaka tumekuja hapo je, tunakuamini.
Jamani, nimesema ondokeni Kilingeni. Ondokeni, ondokeni. Mimi siwezi kufanya kazi yenu.